Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa mambo ya entertainment, huwezi kuacha kujua kama kulikuwa kuna bifu zito kati ya Jay Melody pamoja na Nandy the African Princess. Bifu hilo lilitokana na Jay Melody kuweza kumwandikia ngoma kadhaa ambazo zilimpeleka mjini Nandy the African Princess, lakini baada ya hapo Nandy akamkataa Jay Melody na hakufanya kama ambavyo walikubaliana. So waliulizwa kwenye interview ambayo amefanya pale Wasafi kuhusiana na the status na ilikuwaje kuwaje mpaka wao wakaingia kwenye vita, na majibu ya Jay Melody yalikuwa ni haya hapa.
Hamko sawa kulingana na historia ambayo ilielezewa ama inatajwa kuwepo kati yenu, kwamba kuna kipindi cha nyuma kidogo alikutumia sana kwenye kumwandikia kazi na nini na nini, lakini kuna namna hukuweza kufaidika. So kuanzia pale ikaonekana kwamba kuna changamoto ambazo zipo kati yenu kwamba hamko sawa kabisa. Sasa hivi imekaa vipi?
Nishakula.
Nandy niko sawa naye. Nafikiri Nandy ni mmoja wa wasanii ninawapenda pia. Nimesahau nilitaja watatu, lakini Nandy pia ni mmoja wa wasanii ninawapenda. Unajua, nitakwambia kitu brother. Sasa hivi mimi am very matured. Yaani siyachukulii maisha kama nilivyokuwa nayachukulia kipindi nikiwa mdogo. Kipindi nikiwa na miaka 19, 15. Sasa hivi nachukulia tofauti sana. Kwa hiyo Nandy pia namdefine, kuna changamoto zilitokea ndio, lakini hiyo haimaanishi chochote. Mimi nimemwona Nandy akiwa anapambana, one of the best artist nimewahi kuwaona akiwa wanaanza mpaka wanakuwa. Kwa hiyo naheshimu sana hustling yake. Nilikuwa naona na pia tulikuwa tunajifunza vitu vingi tukiwa naye. Kwa hiyo sidhani kama na tatizo naye.
Mna ukaribu, mnawasiliana labda?
Hatuwasiliani, lakini sidhani kama tukiwasiliana itakuwa kuna tatizo.
Okay.
Lakini ni miongoni mwa watu ambao nawakubali.
Basi bwana, baada ya kujimaliza kwenye swali hilo la Nandy, akageukiwa Zuchu ambaye hivi karibuni alionekana kufanya kazi za challenge za ngoma ya I Love You ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye digital platform za Zuchu, na ngoma hiyo imekuwa na umaarufu mkubwa sana kule mjini TikTok. So alionekana Jay Melody kufanya challenge ya ngoma hiyo, na of course watu waka relate kwamba ni aina fulani ya ngoma ambazo Jay Melody huwa anazitunga na vitu vingine kama hivyo. So aliulizwa ni kwamba je, ni kweli umetunga ama umehusika kwa namna moja ama nyingine kuandika ngoma hii ya I Love You kwake Zuchu ambayo inafanya vizuri kwa sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So alichokijibu ni kwamba hakuhusika kwa namna yoyote ile kuandika ngoma ile, lakini ni ngoma ambayo ina mahadhi yanayofanana na ngoma zake ambazo anazitoa, na kikubwa zaidi pia ni yeye ni shabiki wa Zuchu na amefanya hivyo just for the love na kupushi ile ngoma na vitu vingine kama hivyo, na anafikiri kwamba watu walipenda tu the way ambavyo amefanya ile challenge and all that. Kwa hiyo sio big deal kwake na amechukulia positive sana kwenye career ya muziki wa Zuchu pamoja na muziki wake, na angependa pia siku aweze kufanya kazi na Zuchu.
Wapi?
Hivi Mwijaku kwako wewe unamtafsiri kama nani? Na kama mtu wa aina gani? Lakini ukikutana naye unaweza kumwambia neno moja tu ambalo unaweza kumwambia. Unaweza kumwambia neno gani?
Sina cha kumwambia.
Ni mwanao, ni mtu wako?
Ano.
Wewe unamzungumzia kama mtu wa aina gani? Ambao pengine labda imetokea hakuna page yoyote ambayo imeposti taarifa, lakini kwa kuta taarifa imepostiwa kwenye page yake. Wewe unaweza ukaichukulia vipi?
Namchukulia kama shabiki yangu tu. Kwa hiyo namchukulia kama mtu ambaye pia lazima aongee ili ale.
Okay.
Kwa hiyo pia hiyo ni sasa huwezi kuzuia riski ya mtu. Kwa hiyo ataongea na watu wa kuongelea ndo sisi sasa. Kwa hiyo atatuongelea, kwa akiongea pia inamsaidia yeye kupata riski. Na sisi pia inasaidia kupata riski pia, kuchangamsha game na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi sina tatizo naye.
Okay.
Na uone pengine labda kuna sehemu anafika anavuka mipaka, sawa, unaweza kumuongelea mtu, lakini uone kwamba kuna namna, kuna sehemu anafika anavuka mipaka pengine.
Sasa akivuka mipaka itamuathiri yeye mwenyewe, lakini kama anaongea vitu ambavyo havivuki mipaka it's okay.
Mm.
Lakini kama akivuka mipaka sasa hapo labda sijui amepaka hadi wapi.
Kwenye hili la nyota usha kumcheki kwa sababu ndo lilianzia kwake.
No. No, lakini mwanzo pia nilikuwa namuonyesha kwamba sasa sio sawa hii kufanya hivi. Kwa sababu pia nilikuwa sitaki iwe story ya hivyo, umeelewa? Lakini baadaye nikaja kugundua kama ngoja nimwache tu.
Ndo riziki yake labda.
Mm.
Sababu sasa atamuongelea nani? Wasanii ndo sisi, wasanii wenyewe Tanzania wachache.
Mm. Ukisikia mtu anasema Jay Melody ni mpole sana kupitiliza, maybe tofauti labda na vile msanii anavyotakiwa awe. Tumezoea labda msanii unaweza kukuta labda ana matukio, anatakiwa labda matukio mengi, unaweza usitoe ngoma lakini wapo wasanii ambao hawatoi kazi muda mrefu, lakini unakuta ana vitu yani kila siku yuko hapa, yuko kwenye headline na nini hivyo.
Msanii anatakiwa aweje?
Hapoi.
Ukisikia mtu anasema labda Jay Melody labda ni mpole sana, ndo maana kuna watu kama design hiyo wanaamua hata kumwattack whatever however they want.
Pia inaweza ikawa labda sababu mtu mwingine anaona kama labda nimchachue kidogo, umeelewa? Lakini so far kila mtu ana style yake ya kuifanya game yake.
Okay. Maana unaweza ukahisi kama Ami sasa wewe Ezekiel, huyu nadhani ni mwana.
Sasa hivi nataka niwe mke wa tatu.
Sasa Ezekiel anauzaje umeoa?
Je, umeoa?
Ndio nataka niwe mke wa tatu sasa hivi.
Una wake wawili?
Kwenye mic bwana, sikusikii vizuri.
Unisikie?
Sikusikii vizuri bwana wewe. Hebu kwenye mic hapo.
Umeoa wake wawili? Kwa wakati mmoja au kila mmoja na wakati wake?
Kila mtu ana wakati wake.
Unapoteza mashabiki. Je, unasemaga mara nyingi ukionekana umeoa ndio unapoteza.
Sasa kwa nini umeniuliza?
Shabiki kauliza, ni comment kutoka kwa shabiki. Kauliza.
Ungechunia.
Ningeichunia. Jamani, mimi nauliza, yuko live anakuangalia hapa, kwa kataka kusikia kutoka kwako.
Sema
Sisha kujibu.
Anyways,
kuna mtu mimi bwana Ami wa karibu sana alinipaga za ndani akaniambia, sema je, msiri sana. Ana mrembo wake of course, nasikia anafanya biashara, nadhani sijui ya duka, sijui ni nguo na nini, na ana mtoto je mkubwa kabisa.
Wewe.
Mtoto naye, mtoto nimeongelea sana.
Kuna namna hapo je anakuangalia kama
Mtoto wangu mkubwa. Sasa hivi ana miaka 7.
Wow.
Anaitwa
Okay.
Haya, taarifa umezi.
Sohana.
Na mama mtoto wake.
Stori za Jay Melody kuchukuliwa nyota na Diamondplatnumz zilizushwa kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram kupitia page ya Mwijaku, na amekuwa akionekana akizungumzia masuala mbalimbali hasa kwenye engo ya negativity, yani kuponda na vitu vingine kama hivyo, hasa kwenye vitu ambavyo Diamond amekuwa akivifanya mara kwa mara, huwa Mwijaku amekuwa akiviponda. So Mwijaku alizua mjadala huo kupitia Instagram page yake na kusema kwamba Diamond amemchukulia dogo nyota na vitu vingine kama hivyo. So bwana mdogo amejibu hizo shutuma na kuelezea namna ambavyo ana feel kauli hiyo ya Mwijaku na vitu vingine kama hivyo. Anasema mwanzoni alifikiria alikuwa na wahaka wa kujibu, lakini kwa sasa hivi anaona kama ni vitu vya kawaida na he is an artist na lazima azungumziwe. Kwa hiyo anachukulia tu kama kitu cha kawaida sana kwa mtu kama Mwijaku. Lakini naomba nirudishe swali hili kwako wewe, unahisi Mwijaku amekurupuka kusema vile au kuna